Habari ya asubuhi mabibi na mabwana, wadau wetu wakubwa, waandishi wa habari na wageni wote walioko hapa ndani. Mimi naitwa Christina Manyenye, ni mkuu wa masoko, uhusiano na mawasiliano wa KCB Bank, lakini leo ninamwakilisha mkurugenzi mtendaji wa KCB Bank ambaye yeye angependa kuwepo hapa leo, lakini amepatwa na majukumu mengine ya kitaifa, hivyo anawapa salamu zake za nzuri.
Looking of what's been happening here and wasn't too happy with what I've been seeing. Gratefully, boxing is active here, yes, but again, it needs to come on a different level.
Yes, anasema kwamba anashukuru kwanza, nadhani salamu wote mliitikia, mlifahamu. Lakini anasema anashukuru kwamba ameweza kufika Tanzania na kuweza kujihusisha katika swala la boxing. Kikubwa ameona kwamba boxing kweli Tanzania ipo, lakini haiko katika kile kiwango ambacho yeye anaweza kusema kwamba hichi kiwango cha kimataifa. Sasa analo lake la kusema juu ya hili.
I would like to thank very much Mr. Mohammed Dewji, Mo, known in Tanzania, to push this initiative in making this to happen. Mo, as everybody knows, he's the people's man, and his brands are the people's brands, and Mo Boxing will be the people's boxing brand, hopefully going forward, boxing promotion. And not to forget, this will not happen without our sponsors, Mo Extra, Bajaj, KCB Bank, and White Sands Hotel. And of course, big, big thanks to AzamTV to broadcast this whole show live on 30th of September at Mlimani City. And also not to forget our ticketing partners, OTAP, where all the tickets are available for people to purchase this historical night in Tanzania.
Anasema kwamba kwanza anamshukuru mkurugenzi mkuu ambaye ni Mo Dewji kwa kuweza kukubali kuchukua boxing Tanzania na kuweza kuipromote, lakini vile vile anawashukuru wadhamini ambao sio wengine bali ni KCB Bank pamoja na Mo Extra Bajaj ambao pia wao ni wadhamini wa mapambano haya. Lakini kubwa ni kwamba anasema brand ya Mo ni brand ya watu, kwa hiyo au chapa ya Mo ni chapa ya watu. Kwa hiyo ana uhakika pia hili Mo analolifanya ni kwa ajili ya watu, na watu pia watafurahia boxing ambayo itakuwa inaandaliwa na sio wengine bali ni Mo Boxing. Na vile vile anasema tiketi tayari zinapatikana, kwa hiyo watu wanaohitaji tiketi nao wataweza kuzipata ili kuja kuweza kushuhudia boxing katika level tofauti ambayo itakuwepo siku ya tarehe 30 pale Mlimani City.
As many media are here, and today is also a launch of Mo Boxing, so I'll just give you a small brief of what made us come here and do this. We have first of all created a market in our country, United Arab Emirates, Dubai, from no boxing to becoming one of the main important parts of the world, the region, I mean, the whole Middle East region, to become an important part of boxing. And now the next target is to build Tanzania and Africa on a different level, as many fighters in Tanzania, and there are at least 350 active professional boxers here, and you just have one star. And that was one of the main reasons for us to come here and to push fighters like Ibrahim Class, like Juma Choki, and many others to come on the international level, rather than just fighting in Africa and fighting one another. That's not the way for the fighters to escalate on a higher platforms. And again, we're coming here with big, vast experience in boxing, in the production of boxing. We want to bring world-class boxing here from the fights that we put on. I think it's the first time even a Mexican fighter to be fighting here in Tanzania, and it could be a great rivalry between Tanzania and Mexico, and this is a really, really historical moment, I mean, in Tanzania boxing, and we want to focus to have Tanzania as a capital for East African boxing. So all the surrounding countries come over here, and we plan to do 3 to 4 events per year on a high level events. So that's where we're coming from, and the dream is to see a local fighter Fight for a world title in the land of Tanzania, in the land of Tanzania, to fight for a world title in a big stadium with 20, 30, 40, 50,000, 60 or 100,000 people watching that fighter to fight. That's our main vision and main goal, to come here and to push boxing. We're not here to take over boxing, but we're here to support. We're here to give advices to managers, to fighters, to promoters, to the commissions, to everyone. This is our main focus of coming here into Tanzania and push boxing.
Habari za saizi ndugu waandishi na Watanzania kwa ujumla. Haina haja ya kujitambulisha sana. Naitwa Ibrahim Class, aka King Class Mawe. Anachosema kwamba nimejiandaa vizuri kimchezo na nitawakilisha nchi yangu kwa kama siku zote ninavyofanyaga. Sijawahi kukosea. Na nachowaambia kwamba Watanzania pia kwa ujumla kwamba tuombeane dua, tuombeane uzima. Ifike tarehe 30 tu ili mradi tufanye kazi ambayo tulijiajiri. Na vile vile pia napenda kuwashukuru pia na gym yangu ya Master Kinyogoli. Vile pia napenda kuwashukuru pia Azam TV. Vile pia napenda kuwashukuru pia Mo Boxing. Pia napenda kuwashukuru pia Just Fit. Na vile vile kwamba Mo Boxing imekuja kama hivyo kutunua vijana kwamba tufike mbali kimchezo wa boxing, kwa sababu nao wameshaona mbali kwamba kweli vijana huwa tunatumika tu, mwisho wa siku hamna kinachoendelea. Lakini sasa hivi tuna imani hata mabondia kwamba mambo yatakuwa mazuri huko mbeleni na kila mtu atapata anachokipata. Mwisho kabisa napenda kusema pia nashukuru sana pa ndugu zangu wote ambao wa Tanzania ambao wamenisupport kwa yote mpaka nimefikia leo hii, niko vizuri na kampani ya mazoezi na maboksa wenzangu wote. Na vile vile pia napenda kuwashukuru pia ndugu zangu wa Ngome, Ticha Mzonge, na vile vile pia na Selemani Kidunda gari ya tano, wote ambao wanangu wako jeshini, kwamba kwa support kubwa. Na vile vile napenda kusema mwisho kabisa, asanteni kwa Tanzania, tuombeane dua tarehe 30 tuweze kushinda. Kwa Mama Samia hatujawahi kushindwa, kwa hiyo tutaendelea kushinda. Mengine yakitokea ni ya Mwenyezi Mungu, lakini imani yangu na roho yangu siwezi kuiangusha nchi yangu, na kwa kuwa amenipa dhamana kwa kuitetea nchi yangu, na mimi nitaitetea ipasavyo. Kwa kuwa Ibrahim Class najielewa, najitambua, na nikifanya mazoezi najua kabisa bwana, kuna watu ambao nikipoteza fight wanakuwa wanalia kuliko mimi ambaye nimepoteza fight. Kwa hiyo huwa sipendi kwamba kuwauzi mashabiki zangu na Watanzania kwa ujumla pia ambao wananikubali mimi. Nachosema kwamba nitawatimizia haja yao na dua zao zinavyoenda nitafanya ninavyotaka. Asanteni sana. Sina mengi ya kusema. Tukutane tarehe 30 Mlimani City, tumalize kazi.
A todos. La razón por la que vine a Tanzania fue porque me propusieron la pelea. Me pareció interesante venir a otro continente y ver su boxeo. Sé poco del boxeo tanzano, he visto algunos videos, sé que son boxeadores técnicos, que les gusta boxear hacia atrás, no les gusta el encuentro y creo que es algo que se va a poner interesante a la hora de estar en el ring, porque los mexicanos tenemos el estilo de ir siempre adelante. De mi oponente no sé mucho, más que los videos que están en YouTube, y veo que es algo técnico, algo rápido, pero creo que tenemos todo para darle duro y vamos a ganar. Los fanáticos deben esperar lo mejor del boxeo mexicano. Tenemos el estilo mexicano, que es ir hacia adelante, boxear, pegar fuerte y dar espectáculo. Venimos a dar un buen show y a ganar. Lamento porque todo esto sea para el boxeo tanzano, pero se equivocaron de rival para él. Le voy a ganar.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Juma Ramadhani Choki aka King of the Ring. Kwanza ningependa kumshukuru Mungu kupata nafasi hii nyingine, nafasi pia kubwa sana kiupande wangu Kwa kali yangu ya boxing, na pia ningependa kuwashukuru Mo Box kwa kunipa nafasi hii pia na Watanzania kiujumla. Ningependa kuomba maombi yao waweze kuniombea mimi kijana wao, mtoto wao, Tanzania mwenzao kuhusu hii fight, ni kwa sababu ni fight yangu ya kwanza kimataifa katika kwenye kari yangu ya boxing. Pia ninatamani kufika kwanza mbali na niweze kupata mechi za kama hizi za kimataifa zaidi na zaidi na zaidi. Pia nimepata nafasi hii, namshukuru Mwenyezi Mungu. Pia ningependa kuwashukuru Azam TV, pia ningependa na kuwashukuru Watanzania wote na kuniombea dua niweze kufanya vizuri katika mechi yangu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Juma Choki. Asanteni sana.
Buenas tardes, soy Eduardo Rizo. La razón por venir a Tanzania es un gran reto para enfrentarnos a Juma Choki. Hay que ganarle, a eso venimos. Venimos con toda la actitud para ganarle y llevarnos ese triunfo a México.
So amesema anafurahi sana, anaheshima kuja kwa ku fight na Mr. Class na amekuja Choki amekuja tayari kwa kushinda kwa Mexico.
Del boxeo tanzano sabemos que son peleadores fuertes, duros y aguerridos, pero estamos listos para enfrentarnos a cualquier tipo de peleador y llevarnos la victoria a México.
So amesema anajua kwamba boxers ya Tanzania son nzuri sana, kubwa na nguvu, lakini anafurahi kuja kwa kuleta nguvu ya Mexico na kushinda kwa Mexico.
Sobre mi oponente no sé mucho, obviamente es un peleador duro, fuerte, pero lo vuelvo a repetir, estamos listos para llevarnos ese triunfo a México y regresar con toda la alegría ya a nuestro país.
Hajui mucha kuhusu opponent yake, lakini anajua ni fighter nzuri sana, lakini kama amesema yuko tayari kwa kushinda kwa Mexico na kuonyesha Afrika ya nguvu ya Mexico.
Los fanáticos de Tanzania deben de esperar una buena pelea. Va a ser una pelea dura, entretenida y emocionante. Venimos a dejarlo todo aquí a Tanzania y a llevarnos ese triunfo a México. Gracias.